Celebrity,
Scandals,
Sports,
fashion.
Mashuti.
Karibu sana kwenye Hot Chamber Mashuti Review, na kama kawaida yetu tunadili na story mbalimbali za trend kila kona ya mtandao, lakini hii ni story iliyo trend, tunaitrendisha hata kama haito trend, we have to trendisha. Ni story kuhusiana na Ommy Dimpoz kwa Pose Omari Nyange.
Uh-huh. Yeah, Nyange.
No, Omari Nyembo.
Yeah.
Na Omari Nyembo ameposti at the first time nilimuona ameposti picha akiwa na amesuka, nikaona hivi ni kweli ni utani, sikuamini.
Yes. Uh-huh.
Hizo picha zilikuwa ni za birthday party yake, nikaamua nifuatilie kiundani zaidi.
Okay.
Baadaye tena nikaona kaposti video ambayo ilikuwa inaonyesha analetewa champagne, imeandikwa Ommy Dimpoz, champagne ile aliletewa na rafiki yake ya
Okay. Okay. Mvulana au wa kike?
rafiki yake na baadaye nikaona Ommy Dimpoz yuko na Mwana FA na wachizi wake wengine wengine.
Okay.
Sasa kitu kilichonikera kwa Ommy Dimpoz, mimi kama mimi no sijavutiwa actually na nywele zake.
Yeah.
Amesuka nywele hapa katikati, yani style ile zile za kina nganganga kina Manifongo, sijui ni zile style za uswazi sana, yani style za kichoko.
Manifongo, okay. Ah, okay. But sidhani kama namtetea Ommy Dimpoz wala, lakini kama msanii he has to try, yani lazima afanye aendane na trend za usanii. Ya, mnakusuka aina ile ya nywele, kuna kufanya hivi.
Lakini zile style zile pale actually ni style za, basi niseme za watu fulani hivi, haijampendeza Ommy Dimpoz.
Mm. No, no, imempendeza sana. Mi nimependa style yake.
Unaweza kuwa umeipenda kwa sababu ni shabiki wake, lakini mimi naongea katika uhalisia.
Yes.
Ommy Dimpoz ameweka ile style ile ni ya kiswazi swazi, hata kama anataka kuwa social, lakini sio kuwa social kivile.
Mm.
Kuwa social kwa style kama ile hapana. Style amesuka nywele. Sasa Ommy Dimpoz na sura yake pana, kasuka nywele jamani, si jambo la haki.
And mashabiki zake vipi kwa Instagram?
Mashabiki wamemchana, nimeona kuna kwenye Instagram kuna mtu amemchana akamwambia Ommy Dimpoz hiyo style ya watoto wa uswazi sio nini.
Mm.
Hiyo style Diamond amewahi kuweka. Diamond mwenyewe alichoka.
Mswazi yule.
Ni mtoto wa Tandale yule. Ommy Dimpoz sio mtoto wa Tandale.
Eh,
Ommy Dimpoz kwanza, yani hata unajua tuna
hajapendeza basi tuseme yaisha.
maumbo. Ommy Dimpoz na Diamond ni watu tofauti. Diamond ana umbo fulani hivi, kitu cha kiswazi kinamkaa, kitu cha wapi kinamkaa, lakini Ommy Dimpoz yule pale amekaa kipesa.
Mm. Okay, kwa hiyo unamaanisha kwamba Diamond hajakaa kipesa.
Yes, big yes.
Okay, and sasa imagine kwamba zile nywele azisuke nani Alikiba inakuwaje?
Diamond yuko kawaida.
Itakuwa paswa kichwa hiyo mtandaoni.
Atapasua kichwa kwa kweli yani. Itakuwa tatizo kubwa sana. Kwa sababu gani?
Eh.
Akisuka Alikiba anaweza kawa kama nani? Sijui Migos wale. Tena yule wale Migos wale ajabu ajabu wale ni bambushi bambushi mbushi mba.
Kwa updates mbalimbali unaweza kusubscribe kupitia YouTube Hot Chamber TV. Pia unaweza kutupata kupitia Instagram pamoja na Twitter @hot_chamber.